Sisi tutakwenda mpaka fainali. Kwa hiyo wenzetu hawa robo nadhani ndio mwisho wao, na wanatokaga na robo fainali. Hata mashindano ukiwaambia yanaanza hapa hapa kwenye robo, na wenyewe watakwambia na sisi tunaishia hapa hapa kwenye robo. Kwa hiyo Madunduka nafasi yao ya kwenda nusu fainali haipo tena. Nafasi yao ni ya robo fainali na wameshafika hapo tayari, wameshatosheka. Watu wao washamaliza mbio zao za kilomita 5, sisi wa kilomita 20 tutaendelea na mbio.
Sawa. Umezungumzia kuwa Jwaneng wana wachezaji wazee. Nataka niambie kitu kimoja. Ukiachana na umri wa wachezaji, technically Simba walipatia wapi?
Walipopatia inawezekana ni kwenye kucheza labda counter attack game. Ni zile ambazo wanawaruhusu Jwaneng waje, wakifika kwenye eneo lao zinapigwa pasi mbili, ya tatu watu washafika golini. Yaani na Jwaneng walikuwa hawako sharp kwenye kukaba wa pale ambapo wanakuwa wamepoteza mpira. Na ndio matatizo yaliyowakuta jana. Yaani ukishapoteza mpira ni namna gani unarudi kwenye shape ya ukabaji. Kwa wao walikuwa wanachelewa kurudi kwenye ile shape ya ukabaji. Ndio kitu ambacho kiliwafavor Simba. Kwa hiyo kwangu haukuwa mchezo mkubwa hivyo. Yaani leo ukimchukua yule Jwaneng Galaxy ukimwambia aende akacheze mechi labda na Belouizdad, hawezi kupata matokeo kwa Belouizdad. Ukimchukua Jwaneng Galaxy acheze na Mtibwa Sugar, hawezi kupata matokeo kwa Mtibwa Sugar. Hata umchukue aje acheze na Azam, atapigwa kama ngoma vile vile. Kwa hiyo yani ni technically kabisa Jwaneng ni wavivu kwenye ukabaji pale ambapo wanakuwa wamepoteza mali. Na Simba wakateka advantage hiyo, wakichukua mpira jana walikuwa wanakimbia na hisi waliwasoma vizuri, walikaa waliwatathmini kwamba hawa jamaa wakipoteza mpira kwenye uharaka wa ukabaji wako wazito. Kwa kama utapiga pasi kwenye space mkawakimbiza, wanakuwa wanavurugana, wao wanakimbia tu. Hawakimbii kwenye maeneo ambayo labda unaziba njia za mipira, unaenda unakaba kwenye maeneo ambayo labda man to man. Wao wanachokifanya wanafukuza boli. Sasa ukifukuza boli lazima upishane nao kwenye njia. Mtu anakinda anaweka kwenye njia, unawekwa. Na mtu akikinda anaweka kwenye njia, anawekwa. Na ndio maana unaona kuna goli 6, nguzo zimegonga mara 2, goalkeeper Jwaneng kasave zaidi ya goli 4. Yani zilikuwa zaidi ya goli 10. Kwa hiyo kwenye huo ubora wa namna hiyo, ukicheza na timu aina ya Madunduka, kwanza unatakiwa uwe na discipline kwamba hawa watu wakiwa na mpira ukiupoteza ni watu ambao wanakimbia haraka. Kwa hiyo reaction yenu nayo inatakiwa iwe ni haraka kwenda kuwanyang'anya mpira. Ndio maana sisi Yanga tukiwa tunacheza na wale, yani unyang'anyaji wetu ni wa haraka mno, na huwa tunaruhusu mali ikae kwetu sio kwao. Yani hilo lazima ulijue kwamba unacheza na Madunduka na muda wote unatakiwa mpira uwe na wewe. Ukimruhusu kukaa na mpira yule atakuadhibu. Kwa hiyo ujue namna gani ambavyo utakaa na mpira, utapita njia gani, utapita njia gani ili mradi uweze kuondoka na matokeo. Kwa tactical kwangu Jwaneng Galaxy walikuwa wavivu pale ambapo wanapoteza mpira. Yani akili zao zilikuwa zifanye haraka kukaa kwenye maeneo, kujua namna gani tumepoteza mali, tulinde eneo gani na eneo gani ili tuweze kulinda ngome yetu.
Mlitegemea magoli mengi haya?
Kwenye mpira goli nyingi ni surprise. Huwa tunategemea kwenye mpira unaenda 2-1, 3-2, 4-3, yani kumpiga mtu kuanzia goli 4 kwanza kuendelea. Huwa tunasema hizo ni surprise. Kwa hiyo ukimwona mtu kala goli 4 ujue kala goli nyingi. Ukimwona mtu kala 5 ujue kala goli nyingi. Hata Madunduka jana nadhani wamepata kujua kwamba kwa namna gani Yanga sisi tulishangilia goli 5. Wao wamepata goli 6, uliwaona pale wengine wamezimia pale, wengine wametoka na magari huko nje, wamepata ajali, yani vurugu mechi. Lakini goli nyingi kuanzia 4 mtu kimpiga alafu huo kwenye harakati za kufuzu, huwa always zinaleta furaha. Kwa hiyo nadhani kwa Madunduka wanaweza kusema ni kitu cha kawaida kwao, lakini sio kawaida. Ni wamefuzu robo finali, historia imeandikwa kwa Tanzania, tumeingiza timu mbili, sio kitu cha kubeza, ni kitu cha kujisifia kwa taifa letu. Kwanza tunapaswa kuheshimu serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu zile hamasa ambazo anaziweka ndio chachu ya matokeo mazuri kwa vilabu vyetu. Anaweka hamasa ya kila goli analinunua kwa pesa, na timu inaposhinda ndio mzigo unazidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo umeshinda goli nyingi, mzigo unaongezeka. Sasa hebu assume kwamba jana Madunduka ameondoka na shilingi ngapi na hela za Mama Samia, pamoja na matatizo yote kwamba hapa tuna msiba wa Mheshimiwa Mwinyi, rais wa awamu ya pili, lakini pamoja na yote mama bado katoa tena mzigo kawapa Madunduka. Kwa hiyo hivyo vitu vya hamasa kama hivyo vinavyoongeza ari na chachu ushindi kwenye nchi yetu. Leo tunazungumza robo fainali, kesho tunaweza tukazungumzia nusu fainali. Vilabu viwili kutoka Tanzania viko nusu fainali, ila kuna siku tutaongelea fainali ambayo inahusisha vilabu viwili kutoka Tanzania. Yaani hapo ni kupongeza serikali juhudi ambazo wanazifanya kwenye kuhamasisha mpira wetu.
Sawa, tayari kama unavyosema kwamba timu mbili zimeshafuzu kuingia robo fainali. Tutegemee nini kutoka kwa Yanga na tutegemee pia kutoka kwa Simba? Viwango vyao vile vile.
Kwangu mimi kwanza nikisema kutoka kwa Yanga, nina 100% ya Yanga kucheza nusu fainali, kwa sababu msimu umemalizika, Yanga katoka kwenye mashindano ya kimataifa, amecheza fainali, kapoteza kombe kwa sheria, lakini kashinda mechi ya ugenini, nyumbani amepoteza kwa 2-1. Kwa namna ambavyo Yanga amecheza mashindano yale, kwa namna Yanga ambavyo wamecheza mashindano yale, iliwaekea confidence ya kucheza mashindano haya msimu huu. Kwa hiyo mimi naamini msimu huu Yanga kucheza nusu fainali kwangu kitakuwa ni kitu ambacho hakitanishtua. Naamini kabisa Yanga itacheza nusu fainali. Ila tukicheza fainali, hiyo ni surprise ambayo Yanga watakuwa wamefanyaje, wamenifanyia. Nachoamini mimi ndani ya dakika 90 ambazo zitaenda kupigwa robo fainali, Yanga atafanya vizuri, atacheza, ataondoka na matokeo ikiwezekana nyumbani na away. Yaani Yanga ana uwezo wa kushinda nyumbani na akashinda away moja. Yaani ukimwangalia Etoile du Sahel, ukimwangalia National Ahli, ukimwangalia Mamelodi, ukimwangalia Esperance de Tunis, wale nani, yaani zile timu zote nne ambazo zimeongoza makundi, ukimuondoa ASEC Mimosas ambaye alikuwa kwenye kundi naye moja ambaye hawezi kukutana naye, zile nyingine hamna mnyonge wa Kolo pale hata mmoja. Afadhali ya sisi tunaweza tukasema pale sisi tuna mnyonge wetu TP Mazembe, msimu uliopita tumempiga nje ndani, Taifa kala tatu, kwake kala chuma moja. Mnyonge wetu mwingine Kolo yeye mwenyewe kwenye ligi hapa kumpiga chuma tano, tuna uwezo wa kumpiga tena, kumpiga tano ndani, kumpiga tano ugenini, tunaweza kumrudia. Kwa hiyo ni namna gani unaangalia kwenye zile timu una mnyonge wako? Kolo mpaka sasa hivi simuoni mnyonge wake. Kwa hiyo mimi naamini Yanga ana uhakika wa 100% kuingia nusu fainali, ila kwa Kolo kuna 20%.
Sawa, mimi nimekuelewa vizuri sana. Sasa tuzungumzie swala la umri wa wachezaji na namna ambavyo inaweza ka affect team technically au tactically. Ni kuna ukweli ndani yake, maana yake wanasema kwamba umri wa wachezaji fulani wamezeeka, lakini tunaangalia hawa wachezaji ambao wamezeeka bado wana perform. Ukweli kuhusu hii kauli ipoje?
Kwenye umri, wakati mwingine umri ni namba, lakini pia hiyo kauli ya umri kwenye kikosi inategemea umri upo kwa wachezaji wangapi. Unajua, unaweza ukawa na wachezaji 11 kwenye kikosi cha kwanza. Ukiwa na mchezaji mwenye umri mkubwa mmoja au wawili, wanasema safari bila wazee haiwezi kwenda. Lakini iwe safari ya vijana bila wazee haiwezi kwenda. Isiwe safari ya wazee bila wazee haiwezi kwenda. Si umenielewa vizuri hapo? Yaani kwenye timu ya mpira wa miguu unapokuwa na wazee wawili kwenye kikosi chako, inakusaidia kuwa wale wazee kuwaaminisha vijana kwamba sasa tunaenda kwenye yale matukio makubwa makubwa ambayo wao wamewahi kuyapitia. Kwa hiyo wanatakiwa kuwaongezea confidence vijana. Lakini inapokuwa ni safari ya vijana alafu wameenda wazee wengi, hapo umeenda kuharibu maana halisi ya ile safari. Ndio maana unaona sisi tunabeza kwenye kikosi cha Madunduka, kwa sababu mfikirie Kapombe tangu ameanza kucheza mpira, mfikirie Shabalala tangu ameanza kucheza mpira, nenda kamfikirie Saido Ntibazonkiza, kamwangalie sijui John Raphael Bocco Adebayo, nenda kawaangalie kina Baba Kasali hao, kaangalie mini labda Ngoma, sawa. Wachezaji wanafika 7 mpaka hapo. Hao ni wazee wote, wazee watupu. Hebu imagine unaenda kwenye safari ambayo inahitaji vijana, spidi, pasi, akili, ushapu. Kuna wazee 7 na wapo kwenye kikosi cha kwanza. Hapo huwezi kuleta maana halisi ya safari ya vijana, labda wazee wawemo. Lakini ile ni safari ya wazee na wazee wamo. Yaani ile safari ya Madunduka ni safari ya wazee na wazee wamo.
Wale wanajiongea, na ndio maana kuna muda pumzi zinakata, wanapigwa chuma, wanakaa pembeni. Sisi kwetu wananchi, unaona timu inavyoanzia kwa Diarra, Yao Kouassi, Joyce Lomalisa, yani Dickson Job, Ibra Bacca, ukienda yani pale katikati kina Mudathir Yahya, basi kina Aziz Ki, kina Pacome Zouzoua, kina hawa kina Clement Mzize, ni watu wa kikosi cha kwanza na ni wote vijana. Lakini ukiangalia mtu ambaye labda unaweza kusema huyu kidogo ana 30 plus, unaweza kugusa labda kidogo kwa Aucho, unaweza kugusa labda Amini kwa nani, yani unatafuta. Kwa hiyo kwenye safari ya vijana, mzee mmoja wawili unaweza ukachukua ukaweka pale, na unaona kabisa kwenye lile tenki la Aucho pamoja na umri, lakini majukumu yake anayoyakamilisha kwa 100% yako vizuri, na vijana ambao wamemzunguka wako vizuri. Ile ni safari ya vijana, haiwezi kwenda bila wazee, na mzee unachukua wawili, mmoja unaweka pale. Hayo ni mafanikio. Kwa kuna utofauti kidogo, inategemea yani wewe unahitaji nini. Unataka wazee wengi, utaenda kule kwa Madunduka, kwa Makolo, Makolo Bwanji. Ila kama unataka vijana ambao watakufanyia kazi na utafurahi, basi ishi na Young Africans.